الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين وبعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صدق الله العظيم. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtukufu wa umma, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumshukuruni Allah ambaye ametuwezesha wachache miongoni mwa wingi kuweza kufika eneo adhimu, eneo takatifu, kwa ajili ya kuyatekeleza ama kuyafuata maamrisho yake Allah Tabaraka wa Taala. Wapo wenzetu waliokuwa na fikra na mawazo kufika eneo hili, lakini kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala hakuweza kuwajalia kufika eneo hili. Kwa hiyo hapana budi kupeleka shukrani zetu za dhati kwa Allah Tabaraka wa Taala, japo ni kwa uchache, kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ninalowahusia, vile vile kuihusia nafsi yangu, ni katika suala zima la kumcha Allah Tabaraka wa Taala, ama ni katika suala zima la kumwogopa Allah Tabaraka wa Taala, kwani takwa ndiyo ambayo itatusababisha tuweze kufanikiwa katika maisha ya duniani, na takwa ndiyo ambayo itatusababisha tuweze kufanikiwa katika maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wachaji Mungu. Ndugu Waislamu, katika hotuba ya leo, jambo ambalo nitaweza kuwakumbusha lakini vile vile kuikumbusha nafsi yangu ni katika swala zima la kuutengeneza moyo, kuusafisha moyo. Moyo utakapokuwa ni msafi, moyo utakapokuwa umetakasika, umeepukana na machafu, umeepukana na maovu, basi ndiyo sababu ya sisi kuweza kusalimika na adhabu za Allah. Moyo ukiharibika, moyo ukiwa ni mchafu, Basi alkadhalika matendo yetu yatakuwa ni machafu. Moyo ukiwa ni mchafu, hata ibada zetu yawezekana ikawa hatuziswali ama hatuzitekelezi vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Kwa hiyo kila mmoja ni wajibu wake kuweza kutengeneza moyo wake. Kila mmoja ni wajibu wake kuweza kusafisha moyo, uepukane na machafu, uepukane na mambo maovu, uepukane na kila mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyakataza. Moyo unatakikana ushikamane na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyaamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yawma la yanfa'u malu wala banun, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea yauma la yanfa'u malun, siku ambayo haitomnufaisha mwanadamu mali yake. Kuwa na mali, uwe tajiri usifike, utajike pande zote za dunia, lakini mali yako kama hukuitumia vizuri, mali yako kama hukuitumia kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, basi mali yako siku ya Kiyama haitokunufaisha. Ila mali ambayo itamnufaisha mwanadamu ni mali ambayo imetumika katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anatuelezea uzito wa siku ya Kiyama kwamba haitomnufaisha mwanadamu mali yake ambayo alikuwa nayo, wala banun, wala banun, wala watoto. Kuwa na watoto gari nzima, lakini kama hukuwaandaa wakamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakuyatekeleza maamrisho ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, basi watoto wako hawatokunufaisha chochote mbele ya Allah siku hiyo ya Kiyama. Illa man ata Allah, isipokuwa kwa yule ambaye atamwendea Allah Tabaraka wa Ta'ala, isipokuwa kwa yule ambaye ataenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, kwa moyo uliosalimika, ambaye ataweza kuokoka na adhabu za Allah, ambaye ataweza kusalimika kuepushwa na moto wa Allah Tabaraka wa Taala ni mtu ambaye amemwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, kwa moyo uliosalimika, moyo wenye amani, moyo ambao umeepukana na kila aina ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Mimi na wewe, hebu tujiulize pale ambapo tutaenda kukutana na Allah Tabaraka wa Taala, je, mioyo yetu imesalimika? Mioyo yetu itakuwa ni misafi? Mioyo yetu itakuwa imeepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aliweza kutukataza? Ili ni swali kila mmoja ajiulize. Utakapoondoka katika mgongo wa ardhi, siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafua waja wake na kila mmoja kwenda kumlipa kwa lile ambalo ameweza kulifanya, wewe utakuwa katika hali gani? Kwa hiyo mtu ambaye ataweza kusalimika kwa Allah Tabaraka wa Taala ni yule ambaye ataenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, kwa moyo uliosalimika, moyo uliotakasika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukiangalia leo katika zama zetu, waliosafishika mioyo yao ni wachache sana. Leo roho mbaya zinakuwa ni nyingi, maovu yamekuwa ni mengi, watu hawaelewani, watu hawapatani, ni kwa sababu mioyo yao ni michafu. Yawezekana tunasimama katika swala, imamu wetu ni mmoja, swafu ni moja, lakini ndani yake kuna wengine hawapatani, ndani yake kuna wengine wana mashonde, hawasaidiani. Wakiwa katika hali kama hizo, bado mioyo yao ni michafu. Leo yawezekana tunaswali katika msikiti wetu, lakini jirani na jirani hawaelewani kwa vitu vidogo tu. Kwa hiyo ukiwa katika hali kama hiyo, tambua moyo wako ni mchafu. Leo yawezekana tunaswali, lakini tukitoka hapo kuna baadhi ya mambo machafu ambayo tunakumbatia. Leo yawezekana tunaswali, lakini tukitoka hapo baadhi yetu twahusudiana, twafanyiana sihri. Yote hii ni kwa sababu ya mioyo yetu ni michafu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ninawahusia na vile vile kuihusia nafsi yangu tuweze kuisafisha mioyo yetu. Kama una ndugu yako usemani naye, rudi nyuma, chukulia kwamba lile ambalo kwamba lilipita ni katika hali ya ubinadamu. Hakuna mkamilifu isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Lakini leo hii kuna Waislamu kugombana na ndugu yao, kugombana na ndugu yake, inafikia wakati anasema maneno ya kukufuru, akitaka kusuluhishwa asema mimi yule siwezi kuelewana naye, siwezi kupatana naye mpaka kiyama. Unakufa katika hali kama hii, kwa Mwenyezi Mungu unapokelewa vipi? Allah waenda kumjibu nini? Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usafishe moyo wako, uyafanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na uyaache yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Ndiyo usalama utaweza kupatikana mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tuifikirieni sana siku hii, wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, kwamba siku ya Kiyama ni siku ambayo haitomnufaisha mwanadamu mali yake wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamwendea Allah tabaraka wa taala kwa moyo uliosalimika. Moyo uliosalimika ni upi? Baadhi ya wanazuoni wanatuelezea kuhusiana na moyo ambao umesalimika, moyo ambao utaenda kuepushwa na adhabu za Allah tabaraka wa taala na kuweza kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanaozungumzia moyo uliosalimika wakasema ya kwamba falqalbu salim, moyo uliosalimika huwa salim min al-afat wal makruhati Kulliha, ili ujue kwamba wewe na mimi tuna mioyo iliyosalimika ama haijasalimika, ni hapa. Huwa alqalbu asalim min alafati, ni moyo ambao umesalimika kuepukana na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyaharamisha, jambo ambalo litakuwa wewe ni asbabu kuenda kukutana na adhabu za Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ametuharamishia pombe. Je, unaachana pombe? Umeepukana na pombe? Allah ametuharamishia sisi kusengenya. Je, umejiepusha na jambo kama hili? Kama umejiepusha na kusengenya, umejiepusha na kunywa pombe, umejiepusha na kutokuwa na mashone na wenzako, basi moyo wako umesalimika. Jambo ambalo leo katika jamii limechukua nafasi kubwa sana. Wengi tuna haya maradhi ya mioyo, tuna maradhi ambayo yametutawala leo sisi, hasa dini zetu, vifundo tunavyo sisi, mashonde ndio sehemu yao, kusemana hatusemani, kisha moyo wako. Kwa hiyo wanazuoni wameuelezea moyo ambao umesalimika ni moyo ambao umeepukana na maangamivu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuyaharamisha, mwanadamu akajiweka mbali nayo. Akataka kufanya jambo, akaona kwamba jambo hili Allah Tabaraka wa Taala ameweza kuliharamisha, ukaweza kuwa mbali nayo. Allah ameharamisha riba, ukataka kuifanya, ukaona kwamba hii riba hii Mwenyezi Mungu anaichukia, ukawa mbali nayo. Lakini kuna baadhi yetu tunaswali, tukitoka hapo ndio wenye viti wa riba, ndio ambao tunashawishi watu wakope, ndani yake kuna riba. Tena watu wanaambiwa kabisa riba yake siyo kubwa, ni riba nafuu, nyepesi kabisa. Na mwanadamu yeye hafikirii adhabu za Allah na wala uzito wake. Yeye anachokiangalia ni wepesi wa maisha, kwamba tunafanikiwa bwana, maisha yanakuwa ni mazuri, maisha yanaenda vizuri kabisa, tunajenga kupitia riba. Jenga, lakini ipo siku utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ifikirie siku hii, siku ambayo utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa alikukataza kwamba hii riba haipendi, wewe ukasema mimi nala riba. Hii ni siku ambayo watakikana ukae chini utafakari kwa kina sana. Kwa hiyo ukiwa katika hali kama hiyo tu, ujikatazi na wala ujiepushi na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuyakemeza, tambua moyo wako wewe ni mchafu, kaa chini uweze kusafisha. Kuusafisha kwako ndiyo usalama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal makruhati kuliha wa huwa alqalbu alladhi laysa fihi siwa mahabbatullah, moyo uliosafishika ni ule moyo ambao hauna ndani yake mapenzi isipokuwa uwe na mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, sisi tunampenda Allah? Je, sisi mapenzi yetu kweli yapo kwa Mwenyezi Mungu? Asilimia kubwa sisi mapenzi yetu hayapo kwa Mwenyezi Mungu. Leo mapenzi yetu sisi yapo kupenda vitu, yapo kupenda viumbe, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuna yale mapenzi ya dhati. Sio pale unapofikia muda wa swala umeingia, alafu kuna mechi nayo inaanza muda ule ule, wasema taswali baadaye. Unathamini sana mchezo kuliko Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo moyo unatakikana utawaliwe na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe mapenzi yetu yametawala katika vitu gani? Wengine kwenye konyagi, wengine kwenye kahawa, wengine kwenye kupenda wake za watu.
Wengine kupenda makamari, wengine kupenda dhulma, wengine kupenda hasadi. Tupo katika hali kama hizo, na mwingine wala haoni hasara kula mali ya mwenzake, kumdhulumu, alafu anajiona yeye ni mwamba. Lakini tambua ya kwamba dhulumu, jisifu, lakini ipo siku utakuja kuondoka, utakufa, waenda kwa Mwenyezi Mungu, wapokelewa vipi? Kwa hiyo ili tuwe na mioyo iliyosalimika ni kujiepusha na haya yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyakataza. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu, tuisafisheni mioyo yetu, tuitengenezeni mioyo yetu. Mioyo yetu itakapotengenezeka, mioyo yetu ikiwa ni misafi, tutajali hata muda wa swala. Lakini mioyo ikiwa ni michafu, adhana zitaadhiniwa, tutazifanya ndiyo sehemu za kukumbushwa kwenda kwenye mambo ya kidunia. Allahu akbar, Allahu akbar, mtu ajiandaa aenda fungua duka lake. Allahu akbar, Allahu akbar, atoa pikipiki wa vichwa. Allahu akbar, Allahu akbar, ndio aenda kwenye mambo yake. Ibada yeye haimuhusu, ibada hana mpango nayo, angojea Ijumaa mpaka Ijumaa, kifike Ijumaa ndio unamuona. Sasa Mungu hakutuamrisha katika ibada hizi ama tufanye katika hali kama kwamba Ijumaa mpaka Ijumaa ndio uje msikitini. Kwa siku ni kutekeleza vipindi vitano. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na kukumbusha na kuikumbusha nafsi yako, tuisafisheni mioyo yetu. Mioyo ikiwa ni misafi, huruma itapatikana. Yaani ikifikia wakati kama mwanadamu pia hana huruma na mwenzake, moyo wake ni mchafu. Mioyo ikiwa ni misafi, basi watu wataweza kusaidiana. Moyo ikiwa ni mchafu, ndiyo pale anapohitaji msaada mwenzako, mwambia mimi sina, alafu wajua mimi ninacho. Tambua moyo ni mchafu. Moyo ukiwa ni mchafu, ndiyo pale itakuwa kila siku wewe na jirani yako hamsemani tena, mmoja akitokea kule na wewe uko huku, wageuza njia. Moyo ni mchafu. Moyo ukiwa ni mchafu, ndiyo kila jambo baya ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha kwako utaona ni kitu la kawaida, jambo la kawaida kabisa, ni kwa sababu moyo ni mchafu. Kwa hiyo moyo ndiyo kila kitu. Moyo ukitengenezeka, mambo yote yatakuwa ni safi. Majambazi humu yanapora watu, yanapiga watu roba, ni mioyo yao ni michafu, haijatengenezeka, haijamshiba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima sisi tuitengeneze mioyo yetu ili tukaweze kusalimika mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya Kiyama ni siku ambayo haitomnufaisha mwanadamu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye ataenda kukutana na Allah Tabaraka wa Taala kwa moyo uliosalimika. Tujiulize mimi na wewe, tukifa tukikutana na Allah Tabaraka wa Taala, mioyo yetu itakuwa ni yenye kusalimika? Tukiangalia katika hadithi ambayo imepokelewa na Nu'man, hadithi ndefu sana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema ya kwamba innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, mpaka mwisho mwisho wa hadithi Mtume akasema ya kwamba ala, jueni ya kwamba wa inna fil jasadi mudghatan, hakika kuna katika kiwiliwili cha mwanadamu, kila mmoja ajitambue, kuna katika mwili wake mudghatan, kuna kipande cha nyama. Yani kila mmoja ajue hivi, katika mwili wake kuna kipande cha nyama.
Idha salahat salaha aljasadu kullu, kile kipande cha nyama ambacho kipo katika mwili wangu na wako wewe, kikiwa ni safi, kimetakasika, ni kizuri, salaha aljasadu kullu, Mtume anasema ya kwamba mwili wa mwanadamu wote utakuwa ni msafi. Wa idha fasadat, lakini kile kipande cha nyama kikiharibika, kikiwa ni kichafu, fasada aljasadu kullu, mwili wa mwanadamu wote utakuwa umeharibika, utakuwa ni mchafu. Mtume akasema ya kwamba ala, jueni ya kwamba kipande hicho ambacho kipo katika mwili wa mwanadamu, mimi na wewe, wahiya alqalbu, nao ni moyo. Moyo ukiwa ni msafi, matendo yatakuwa ni masafi. Moyo ukiwa umetengenezeka, basi matendo yako pia yatakuwa ni mazuri. Ukimwona mtu atukana watu au adharau watu au akejeli watu au ajibu watu majibu mabaya, moyo wake ni mchafu. Na ukimwona mtu tabia zake ni nzuri, anasaidia wenzake, anawahurumia wenzake, tambua moyo wake ni msafi. Kwa hiyo kila mmoja auangalie moyo wake na matendo anayoyafanya. Akiona matendo anayoyafanya ni matendo mabaya, tambua moyo wako umeharibika, tengeneza moyo wako. Ikifikia wakati wewe moyo wako unakuamrisha kila jambo baya, basi pingana nao, kaa chini uweze kuutengeneza. Qala shair, tarju najata wala tasluku masalikaha inna safinata la tajri ala liyabas. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.